Ishi katika dunia nzuri ya kupendeza. Mwanzoni kabisa, Mungu aliumba mbingu na nchi. Mungu alitembea juu ya giza, kisha akasema, "Nuru." Nuru akaita mchana na giza akaliita usiku. Siku ya kwanza ikakamilika. Kisha Mungu akaweka nafasi kwa ajili ya kutenganisha maji ya juu na yale ya chini. Ile nafasi akaiita anga. Siku ya pili ikakamilika. Mungu alikusanya maji pamoja na nchi kavu ikaonekana. Ile nchi kavu akaiita ardhi na maji akayaita bahari. Kisha akaumba mimea kama majani, nafaka na miti. Siku ya tatu ikakamilika. Kisha Mungu aliumba mianga katika anga. Aliumba jua kwa ajili ya mchana, mwezi kwa ajili ya usiku na nyota zote. Siku ya nne ikakamilika. Mungu aliumba samaki ili waogelee katika maji na ndege waruke angani. Akawaambia, "Zaeni, jazeni dunia kwa maji kupigwa-pigwa na kuimba." Siku ya tano ikakamilika. Kisha Mungu akaumba wanyama. Aliumba wanyama wa kufugwa, wanyama wa mwituni na wanyama wenye kutambaa juu ya ardhi. Mungu akasema, kimebaki kitu kimoja tu cha kuumba, cha pekee kuliko vyote. Hivyo, kwa mfano wake, Mungu aliumba mwanamume na mwanamke. Akasema, "Zaeni, tawaleni dunia, watunzeni samaki, ndege na wanyama." Siku ya sita ikakamilika. Kisha Mungu akatazama kila kitu alichokuwa amekiumba, akasema, vyote ni vizuri. Basi siku ya saba akapumzika na kuifanya siku hiyo kuwa maalum. Siku ya saba ikakamilika.